Yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno upako. Mzee wa upako Anton Lusekelo huendesha huduma za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni, na siku ya Jumamosi ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo kufikia viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Jaribu kukutana na mtu huyu, matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi kwa miaka nenda rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utaona magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Au waweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako, atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba.
Amba, amba yawe, moyo, moyo, oh, moyo, yo, yo. Sawa sawa. Mpenzi msikilizaji, mtazamaji, kwa kipindi hiki cha Tutashinda kwa njia ya TV ya Channel 10, mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, kwenye akaunti za Mzee wa Upako .com, kadhalika. Nikusalimu kwa salamu zote za halali, salamu zote za kwetu. Lakini kubwa ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuelekea Jumapili ya tarehe 22, Jumapili ya wiki hii tarehe 22, kipindi cha leo ni dira yetu. Kama utaniuliza Mzee Upako, ajenda wiki hii ni nini? Mzee Upako, Mungu wako nini amekuonyesha kwa wiki hii? Mzee Upako, moyoni mwako umekusudia nini wiki hii? Nini dua lako? Dua yako ni nini Mzee Upako wiki hii? Kwanza ningependa kusema na kushukuru kwa kutumia muda wako kunisikiliza. Mungu Mwenyezi akubariki sana. Mungu Mwenyezi akubariki sana kwa kuchukua muda wako kunisikiliza. Amani ya Mungu Baba na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba vikae na wewe sasa na hata milele. Unapoenda kunisikiliza, Mungu akuepushe na balaa ya dunia. Mungu akuepushe na ubaya wote ulioko chini ya jua. Neno moja Yesu alilisema, msiache kuomba kwa kuwa duniani mnayo dhiki. Kwa lugha rahisi, msiache kuomba kwa sababu mko duniani. Nchi kama Afghanistan, Kabul, Wamedumu katika vita, katika mapigano, na sasa nchi yao iko chini ya mamlaka ya kijeshi. Amani haipo Afghanistan, Kabul. Hatujui kwamba tuseme kwamba tunaingilia mambo ya nchi nyingine, lakini hiyo ndio maana ya kuwa duniani. Mahali kokote ambako kuna vita, hakuna haki ya wanawake, hakuna haki ya kuishi, hakuna haki ya watoto kupata elimu, hakuna haki ya kisheria. Ndio maana unapoona Tanzania ni nchi ya amani na utulivu, basi tudumishe utulivu wa nchi, tudumishe amani ya nchi. Na wakati wote, na hasa watu ambao wako madarakani, watawala, wanadhani wao pia hawawezi kuwa sababu ya wao nchi kuingia katika machafuko. Wanadhani pengine nchi kuingia katika machafuko itasababishwa na vyama vya upinzani labda, si na nani. Kumbe hata serikali iliyoko madarakani ikifanya maamuzi ambayo ndivyo sivyo, serikali hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya nchi kupoteza utulivu. Serikali hiyo hiyo iliyoko madarakani inaweza kuwa sababu ya taifa kukosa amani na utulivu na usalama. Ndio maana watawala walioko madarakani lazima wawe makini wanapotoa maamuzi mazito makubwa yanayohusu watu. Umakini mkubwa. Watazame desturi ya nchi, mila ya nchi, utamaduni wa nchi, sheria za nchi, alafu ndipo watoe maamuzi. Wala watawala wasifikiri kwamba eti amani ya nchi wanaweza ikaharibiwa na hawa pengine vyama vya upinzani au wanaharakati. Hata wao watawala ukianza kutoa maamuzi ambayo ndivyo sivyo bila kujali, sisi watawala tuna dola, tuna jeshi, tuna askari, tuna usalama wa taifa, utashangaa tu nchi inaanza kuharibika. Kwa sababu hata askari na usalama wa taifa na majeshi ni sehemu ya Watanzania. Ikifika mahala wote raia na askari wanaungana tena kwa siri bila wewe kujua, kupitia nguvu ya asili, kwa sababu askari wale ni wajomba wa raia, ni shangazi wa raia. Kwa baadaye wanakusanyana taratibu sana. Kwa usiamini kwamba binadamu unaweza kutumaini. Mambo ya nchi yanahitaji umakini kupita maelezo. Tufanyaje? Tuheshimu mila ya nchi, utamaduni wa nchi. Watawala wasianze chokochoko ambao zinaondoa utulivu. Nchi iko vizuri vizuri, imetulia, nchi imetulia. Watawala wao wanaanza chokochoko kule, chokochoko chokochoko, wanatoa maamuzi ambayo yanaumiza watu kule, chokochoko chokochoko. Na hasa kwa Tanzania, huwa nawashangaa sana baadhi ya viongozi watawala walioko serikalini, huwa wanatoa mifano ya kijinga jinga. Wanataka kufanya maamuzi, wanasema kama wenzetu Rwanda. Wanataka kutoa maamuzi kama wenzetu kama kule Kenya. Tanzania haina mfano. Tanzania haina mfano. Huwezi kuiga lolote toka Rwanda, na hasa mambo ya utulivu, usalama na amani ya nchi, umoja wa nchi. Hutamwiga Mnyarwanda hata kidogo, labda katika mambo yenu haya ya uchumi, sima viwanda labda. Lakini Tanzania ni mwalimu wa utulivu, mwalimu wa amani, mwalimu wa umoja. Mataifa yote haya nitakaomba ya kuhusu amani na utulivu waje kujifunza kwetu. Kuhusu amani na utulivu wa nchi hatuna hata mmoja kujifunza Rwanda, Uganda, Kenya.
Kongo, hatuna hata moja kujifunza. Bahati mimi mwenzako nimetembea nchi zote hizo, hasa nyinyi mlioko madarakani, mawaziri sijui nani, nimetembea kote huko mimi. Labda mjifunze mengine tu, pake mambo ya maviwanda yao, labda sijui mambo ya nini ya nini, lakini kwa maana ya utulivu wa amani, Tanzania ni kinara. Watanzania mila yao, utamaduni wao, desturi ya nchi yao ndio imewafanya wafike hapa walifika leo. Kwa miaka 60 sisi tuna serikali moja tu, haijatoka madarakani. Moja tu. Hata kama imewahi kutikiswa lakini haijawahi kutoka madarakani. Kwa miaka 60 tuna chama kimoja kinatawala, vyama vingi vyenye nadhani katika Afrika labda kimbaki kimoja au viwili katika Afrika, vyama vya ukombozi, na ambacho kiko strong, chama cha ukombozi ni kimoja tu katika Afrika nzima, CCM peke yake. Vingine vyote aidha vimekufa au vimezoofika, hata ambavyo viko pengine NNC labda, lakini vimezoofika. Lakini chama imara strong, labda kiharibike kesho, mpaka leo ni CCM. KANU amekufa. Kwa lugha rahisi leo Zambia inatoa Chadema kwa lugha rahisi. Kwa lugha rahisi. Leo ngoza pale Lusaka pale ni Chadema, Chadema ya kule kwao. Malawi ndio kabisa. Unakuwa rais kesho unaondolewa tu kawaida Malawi pale. Mozambiki ndio kabisa, mpaka magaidi wale wa Islamic wako kule. Baadhi ya miji wanakamata vyako chini ya magaidi. Sio magaidi uchwala wa magaidi kabisa, wana masilaha huko msituni, wamechukua miji tena mikubwa. Ile miji ambayo inazalisha gesi. Imebidi ili warudishe nchi angalau, wamebidi waombe misaada toka katika nchi kama Rwanda, kama wapi. Uganda ndio kabisa. Palikuwa na Obote, palikuwa na Amini, palikuwa na Peter Okello, Joseph Lule. Kongo ndio kabisa kabisa. Rwanda ndio kabisa kabisa. Burundi ndio kabisa kabisa. Tanzania. Tanzania ndio nchi, ni mwalimu, ni kinara wa amani, utulivu na usalama. Kwa nini turudi nyuma kujifunza? Kwa nini tumefika hapa? Nini kilifanya tufike hapa? Kama sasa mnasikia watu makanisani wanaabudu kwa amani, serikali isianze kwenda kuchokoza makanisa kule, ikaanza kutoa mifano ya kijinga kama kwa Rwanda, si makanisa yamefanya hivi, si makanisa mengine yamefutwa Rwanda. Hapa sio Rwanda bwana, hapa sio Rwanda, hii sio Rwanda. Sio Rwanda. Balozi moja alikuwa mwanamke mmoja hapa, aliondoka miaka kadhaa kadhaa iliyopita, kama 10 7 iliyopita. Alikuwa anahojiwa hapa na vyombo vya habari, kama unataka ile answer mimi nitakupa. Anasema kanisa halikusaidia utulivu wa nchi Rwanda. Kanisa, baadhi ya mauaji ya kimbali yalikuwa yanafanyikia kanisani. Yaani viongozi wa dini wanaoita wauaji kwamba kwenye kanisa langu wamekimbilia wale watu, njooni mwaue. Kwa urafiki kati ya kanisa na serikali ya Kagame ulivunjika siku nyingi. Baadhi ya watuhumiwa wa mauaji ya kimbali Arusha walikuwa ni mapadri, ni maaskofu, ni wachungaji. Na isii sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isichokoze taasisi za kidini kwa hoja nyepesi. Narudia tena, ningeomba jambo hili Waziri Mkuu Kassim Majaliwa lizingatie sana. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yako wewe na Samia Suluhu Hassan na huyu bwana mkubwa Filipo nani Mpango, msichokoze taasisi za kidini kwa hoja nyepesi. Taasisi za kidini zimekuwa shock up ya utulivu na amani wa gari yetu nzuri inayoitwa Tanzania. Narudia, Taasisi za kidini zimekuwa shock up za gari yetu nzuri inayoitwa Tanzania. Gari yetu nzuri hii ikipita kwenye mashimo makubwa, shock up ni taasisi za kidini. Kumekuwa na uhusiano mkubwa sana tena wa kutukuka kati ya taasisi za kidini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makanisa haya na dini zingine zote zimekuwa na ubia wa kuhimiza utulivu, amani na usalama wa nchi. Msianze chokochoko kuchokoza taasisi za kidini, mtakuwa mnafanya makosa makubwa sana. Gari yetu Tanzania ina tani 5. Ukipakia tani 4 hii gari ita collapse. Tuna shida ya kisiasa hapa Tanzania sasa hivi, nyie mnajua. Vuguvugu limeanza la kisiasa, nyie mnajua. Tuna shida ya tozo hapa, nyie mnajua. Tuna shida ya corona hapa, nyie mnajua. Sasa gari hili tusiitushe mizigo mingine tukaanza chokochoko na taasisi za kidini kwa hoja nyepesi tu. Uhusiano uwepo sasa hivi kati ya serikali na taasisi za kidini ulindwe, utunzwe, uheshimiwe. Penye kasoro tutumie utaratibu mzuri, uungwana, busara, hekima, kutokana na mila na utamaduni na desturi ya nchi yetu. Narudia, mila na desturi ya nchi yetu. Na Mungu awasaidie sana. Akitokea kiongozi mmoja wa dini huko anafanya chokochoko, mumshughulikie yeye. Rahisi tu kumzunguka tu. Hata mnapitia mnatumia viongozi wa dini wenzake wale wale kumzunguka. Rahisi tu. Na msibague kwamba sio makanisa yale ya Ulaya, sio nini nini, makanisa sio ya Ulaya ndio makanisa. Makanisa ya Ulaya sio ya kwenu. Ni makanisa ya wazungu, mheshimiwa. Mimi sijui sheria, sijasomea sheria, wala sijui mambo ya uinjinia, sijui uhasibu. Mimi ni mwanasiolojia, ni mwanazuoni wa kidini. Ukristo huu ambao nyinyi mnauona Tanzania hapa sio ule Ukristo ambao Yesu aliuacha, kwa taarifa yenu. Ukristo sio ambao aliuacha, ulichakatwa na wazungu. Wazungu walichukua Ukristo huu kutoka kwa Wayahudi, wakaupeleka kwa Ulaya, wakauchakata. Akati kwa Afrika huku tunaabudu mang'ombe, tunaabudu milima, miti, babu zetu. Kule wenzetu wamechukua Ukristo kule miaka 1100 na kitu iliyopita, 1600 iliyopita, 1100 iliyopita, wakachukua Ukristo ule wakaenda kauchakata Ulaya kule. Wakatengeneza Ukristo mwingine, sio ule ambao Biblia inauandika. Ukristo ambao unauona leo huu tunawapa Afrika na duniani kote sio ule ambao Biblia inauandika. Huu umechakatwa, wakauchakata, wakaukarabati Ulaya, wakatoka na Ukristo mwingine, mataifa ya Italy na kadhalika na kadhalika, Ukristo mwingine. Kristo ukasimamiwa na nchi zao kwa nguvu ya kodi ya wananchi wa nchi zao, wakatuma wazungu wenzao kwenda Afrika kupeleka Ukristo huo, na wakatumia mbinu kubwa kweli kweli kuleta Ukristo Afrika. Kwanza wa Afrika wale muwabadilishe utamaduni wao, muwafundishe dini kwa lugha yenu nyinyi wazungu. La pili, muambie kwamba miungu yao ni shetani na Mungu alikuwa, na shetani alikuwa Mwafrika, lakini malaika na Mungu ni wazungu. La pili, wapeni elimu. Mtu ukimpa elimu anakuwa mtumwa wako miaka yote. Elimu sikatae, sema elimu ni mbaya, lakini ndio yule mtu akikusomesha, mimi nimesomeshwa na kanisa, mimi kanisa nimesomeshwa, tayari wewe ameshakutairi akili. Ameshapeka tohara ya akili. Wakauchakata ule Ukristo kaja Afrika, kaja Afrika. Lakini na wazungu nao wana akili. Baadaye Wajerumani wakaukataa uzungu wa Waitaliano. Wakachukua Ukristo kwa Waitaliano, Wajerumani wakauchakata. Ukatoka Ukristo wa Ujerumani. Umetafsiriwa Kijerumani, unaitwa KKT. Wakubwa wale. Baadaye nao Waingereza pambana, hatuwezi kuwa na Ukristo ule, Ukristo wa Mjerumani na wa Muitaliano. Wa mtendo Ukristo ule wa Vatican. Na wao Waingereza wakaanza Ukristo wao, wakauchakata, wakatoka na Ukristo wao unaitwa Anglican. Ukawa chini ya malkia au mfalme wa Uingereza. Ndio. Na wakaamua kuupeleka duniani.
Moja, kueneza dini sawa, lakini pia pili, kulinda maslahi ya taifa lao, ya nchi zao. Kwamba Marekani inakwenda duniani kwanza kumtangaza Yesu, lakini pia kulinda maslahi ya nchi yao kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Ndio maana wakainvest mamilioni ya fedha, si kwa maana tu kumpeleka Yesu, kumpeleka Yesu sawa, lakini kulinda maslahi ya mataifa yao katika siasa, katika uchumi, katika utamaduni. Ndio maana watu wote wenye akili wa Marekani baadaye nao wakaja kupata nguvu, baadaye wakapata nguvu, likawa taifa kubwa Marekani. Wakasema hatuchukui Ukristo wa Ulaya, tunaanza Ukristo wetu. Kwa hiyo na wenyewe wa Marekani baadaye wakaanza Ukristo wao, wakauchakata Ukristo, ukatoa Ukristo wa Kimarekani. Ndio ule Ukristo wa Wapentekoste, wa Wasabato, na makanisa mengi tu, Sabato, Pentekoste na Baptisti, Ukristo wa Kimarekani. Na ndio Marekani kule miongoni mwa sababu za kunyima kuwa rais wa Marekani ni kuwa, na walikataa kwamba nchi yetu atakuwa anaapisha marais wa nchi zetu atakuwa hana uhusiano, kiongozi wa dini ambaye hana mahusiano. Ndio maana miaka yote alikuwa anaapisha marais wa Marekani kama kiongozi wa dini alikuwa ni mhubiri mzawa Marekani ambaye hana mahusiano ya moja kwa moja, anaitwa Billy Graham. Kwa mnapotoa maamuzi nyinyi wa Tanzania, muwe na macho hayo kwamba haya makanisa madogo madogo haya, kuna wakati serikali wanagombana na kanisa hapa Tanzania, wanatoa wanasema zile waraka wa kanisa unatema basi serikali. Haya makanisa ya wazawa hawa, haya mnaita si vibanda imani, ndio vinakuwa shock up wakati huo. Vibanda imani hivi ndio vinakuwa shock up wakati huo. Mnapiga katika migogoro na Wakatoliki, hivi vibanda imani hivi ndio vinakuwa shock up. Na waombeni sana tusiharibu utulivu wa mioyo ya Watanzania kwa hoja nyepesi. Penye utulivu ndio kuna amani, kwenye amani ndio kuna usalama, kwenye usalama ndio kuna haki. Maana leo huwezi kudai haki kule Afghanistan, Kabul, nchi kwenye vita, utapata haki wapi kule? Sio ya kuishi, sio haki ya kusoma, utapata wapi? Haki ipo mahali penye amani, penye usalama. Sasa mnarudi kule kwenye Hansard, hawa viongozi hawa walokole hawa msiwatanie, wana umoja wao hawa, mkiwachokoza wanaunganaga hawa. Nyie ambao mnahusika na mambo sio ya usajili kule mambo ya ndani, mrudi kwenye Hansard. Someni historia ya Walokole mwaka 83 81. Waulizeni mawaziri wa mambo ya ndani wa miaka ile, watawaambia. Makanisa hayo yalikuwa yanafungwa chini ya anatumia OCD na RPC, kafunge makanisa hayo hayana kibali. Unakuta wanaomba, ukiuliza kibali kwapi, wanaonyesha katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Sasa hicho ndio kibali kinaruhusu kuabudu, bora sivunji sheria. Ilikuwa vita kubwa, walikuwa wanafungwa asubuhi, kesho mkiwafungulia wanarudi tena. Wengine walikufa kule jela, wengine waliteswa, waliumizwa, lakini hawakuacha kuhubiri mpaka serikali ilipokubali kuwapa usajili. Unapowapa usajili watu wanaosali, ule usajili unakupa nguvu ya kuwa monitor, kujua nini kinafanyika kule. Sababu hata ukiwanyima usajili watasali tu. Watasali tu kwa vyovyote vile. Imani haisajiliwi kule mambo ya ndani. Imani inasajiliwa ndani ya moyo wa mtu. Watasali tu. Utawadhibiti vipi hawa leo? Kuna mitandao, kuna nini? Na nchi yetu haijafika mara kuwafunga watu jela kwa sababu wanasali. Taifa letu haijafika hapo, na wala msilifikishe hapo. Taifa letu haijafika mara kupeleka watu Field Force, kupiga watu kule askari FFU nini kwa sababu wanasali. Nchi yetu haijafika huko. Na nchi yetu haina historia hiyo. Kwamba watu wanapigwa, wanafungwa kwa sababu watu wanasali tu. Wapi na wapi? Kwa nini tuingize nchi yetu kwenye matatizo, kwenye milana ambayo haina sababu? Kwa hoja nyepesi tu ambazo zina mashiko. Sijui kule Rwanda, hapa sio Rwanda bwana. Hii sio Rwanda na haitakuwa Rwanda Tanzania hata kidogo. Hakuna kitu unaweza kuiga Rwanda wala Kenya.
Labda mengine, lakini kuhusu umoja hata kidogo. Labda mambo ya utalii ndio mkaige Kenya, mkaige si Rwanda, mkaige wapi. Sio mambo ya amani. Tanzania ni kinara cha amani na utulivu, ni chuo, ni shule ya amani na utulivu Afrika. Tanzania. Watu wote ambao wanataka kujifunza mambo ya kuishi kwa amani na utulivu na usalama waje Tanzania. Labda mambo mengine, si pengine mambo ya bandari, sijui pengine mambo ya sijui mambo sijui ya utalii, sijui maviwanda, sijui ndege, ndio mkaige huko. Na miongoni mwa sababu ya taifa kuwa na amani, nimesema taasisi za kidini zote zimekuwa shock up kwenye gari yetu nzuri sana inayoitwa Tanzania. Wamekuwa ni wabia wenzetu katika mambo ya afya, mnasema nyinyi huko, sijui maji, lakini pia wamekuwa ni wadau wabia wa amani na utulivu wa nchi. Kama kuna mambo yanafanyika katika taasisi za kidini, tuzungumze kwa upendo, tuwatafute viongozi wa dini kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa kunyenyekeana. Sisi ni Watanzania, kwa hekima na adabu. Lakini kama pia anatokea mkorofi mmoja anataka kutumia dini kufanya ukorofi, hiyo ni kesi yake yeye. Ni kesi yake yeye. Ni kesi yake yeye. Usitupe mti jongoo na mti wake. Usifanye hivyo. Sasa kwa unaongea mbona naongea si yenyewe mnaona hali halisi. Mambo ya amani, mimi nilisema mwaka jana, mambo ya amani na utulivu iwe ajenda ya kudumu. Mambo ya utulivu na amani yasubiri uchaguzi ndio mnayasema. Amani na utulivu wa nchi na mshikamano wa nchi iwe ni ajenda ya kudumu, isubiri uchaguzi. Wakati wote baada ya mwezi mmoja, mitatu, minne, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, wanaharakati wote tuimize umoja na amani. Sababu wakati wa uchaguzi mkiongea mambo ya amani na utulivu wanasema huyu anapiga kampeni chama fulani, chama fulani. Ajenda kuhusu amani, utulivu wa nchi, mshikamano wa nchi, undugu wa nchi iwe ni ajenda ya kudumu. Mlioko madarakani msiote mapembe mkasema wanaosuana utulivu ni hawa vyama vya upinzani. Hata iko wakati mnaweza mkatoa maamuzi yakawaumiza wakulima, mkatoa maamuzi yakaumiza wafugaji, mkatoa maamuzi yakaumiza madaktari kule, mkatoa maamuzi yakaumiza watu fulani. Watu wakuumia ni binadamu wale. Mioyo ya watu inapokosa amani, moja kwa moja nchi inakosa utulivu, inakosa amani. Ndio maana nasema unapokuwa kiongozi, kabla hujaamua, kabla hujasema, fikiri kwanza, ndio unaenda useme, ndio uamue. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kumaliza niseme wote kabisa nawatakia utulivu mwema, amani na mshikamano. Katika vita vya corona tumesema msemaji wa vita vya corona awe mmoja tu, nao ni serikali. Msemaji kuhusu chanjo, watu wachanje, wasichanje, awe moja tu, iwe ni serikali kupitia taasisi zake, sababu serikali ndio ina wataalamu, ndio ina vifaa. Mambo ya kisayansi tuachie wanasayansi wenyewe wazungumze. Sisi tusubiri majibu, na imani huzaa imani. Lazima wanasayansi wetu wa ndani ya nchi tuwaamini, na wanasayansi waamini viongozi wa dini, viongozi wa dini waamini watu wengine. Maisha ni kama mwili, kuna mguu, kuna mkono. Tukishirikiana pamoja basi mambo waga bam bam. Inakuwa shida pale ambapo mguu unataka uone, mkono unataka utembee, jicho unataka lile ugali. Bwana we, huwezi kuwa mambo yote wewe tu, haiwezekani. Kwa hiyo katika vita hivi vya corona, tuchanjaje, nani achanje, tushirikiane pamoja. Na msemaji mkuu wa mambo ya corona haya, kuchanja kutokuchanja, iwe serikali. Na bahati nzuri serikali yetu imesema neno kubwa sana, imesema chanjo ni hiari, si lazima. Sasa mtu yote ukimshinikiza achanje, umeingilia uhuru wake. Pia ukimshinikiza ukamtishia usichanje, umeingilia uhuru wake. Wacha watu waamue. Na mimi naamini tutashinda tu. Hakuna kitakachotuzuru. Mungu yuko pamoja na sisi. Maana corona hatukuileta sisi. Sasa tuchanje tuende kuwa sehemu ya dunia. Haya mengine yote si nini, si baadaye si hii ni porojo tuuza kwenye mitandao.
Hiyo sijui nini sijui nini, porojo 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 ni porojo tu, porojo porojo porojo, hazina ukweli wowote. Dunia hii ni mali ya Mungu. Mungu hawezi kuacha dunia katika mikono ya watu kirahisi namna hiyo hata kidogo. Kwa hiyo mimi nawatakia Watanzania wote, Wakristo na dini zote, afya njema, amani tele na umoja na mshikamano udumu. Hayo ambayo nimeyasema, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwayazingatie sana. Wakati mmoja nchi ilipata shida, vyombo vya ulinzi na usalama viliniita mimi na niliwasaidia sana. Wakaniita vyombo vya ulinzi na usalama, msipo kutusaidia jambo hili, nikawasaidia, nikamwambia 1 2 3, wakapita mle mle wakaona ushindi mkubwa na nchi iko mpaka leo. Sisemi nilikuwa peke yangu, tulichangia, katika wale waliochangia miaka 17 iliyopita au 17 iliyopita na kadhalika na kadhalika. Mimi nilichangia na niliojua na vyombo vya ulinzi na usalama, sio niliojua kama mtuhumiwa, nisaidie. Nikasaidia kwamba hili mkifanya hivi itakuwa hivi. Sasa kuna wakati ukaja utawala mwingine, wakati wa Danieli wakamsahau Danieli. Ikaja shida, ndio sasa kuna Danieli alitusaidia mwaka fulani. Naomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano iwe makini sana katika maamuzi yanayohusu watu. Yanayohusu watu. Tujali hisia za Watanzania, tujali sana hisia za watu ambao tunawaongoza. Tusiende sana mbele sana tukawacha watu nyuma mbaya sana. Tanzania sio kisiwa. Lungu pale mjumbe amejua Lungu alikuwa na jeshi Lungu pale. Lungu alikuwa na jeshi, sio Lungu anaitwa rais wa Zambia, alikuwa na jeshi, alikuwa na vyombo vya usalama, lakini imefika mara wananchi wamemkataa. Sasa tutaki bwana. Na ameona ili nchi iende kuwa na amani, amekubali matokeo. Na chama pekee ambacho kimebaki Afrika chenye nguvu ambacho cha ukombozi Tanzania ni CCM. Sasa tulinde hiyo. Tulinde hiyo sana kwa kushirikiana kupita mle mle ambapo wazee wetu walipita. Yale ambayo ni makosa wazee wetu walifanya tusaishe. Yale mema ambayo tunajua haya yamechangia nchi kufika hapa tuyabebe hayo twende nayo. Hii na nyinyi mwakabidhi baadaye, maana nyinyi wengi naona vijana vijana, wengi vijana. Na nyinyi mwakabidhi baadaye miaka 25 ijayo, sasa ndio mwakabidhi wengine, nchi ikiwa tulivu, amani, usalama kama ambayo nyinyi mmekabidhiwa. Msikubali nchi ifie mikononi mwenu. Msikubali nyie baadaye answered, nini answered za nchi zile ziseme wakati wa uongozi fulani, waziri fulani, mbaya. Simuone kwenye mitandao wameandika waziri wa fedha Basil afariki dunia. Pale chini wameandika yule aliyesema mtakula nyasi. Unaona watu hawasahau. Sisi mitandao tumeona. Lakini Mlamba watu alisema siku nyingi akiwa waziri wa fedha. Lakini yale mazuri yake yote Mlamba watu wamesahau. Leo amefariki, wanasema wiki hii amefariki, wanasema Mlamba waziri wa fedha afariki dunia, aliyesema Watanzania mtakula nyasi. Unaona? Sasa lazima tujue, alisema mtu mmoja, alisema maisha ni kama hadithi tu. Ukitoka duniani au madarakani, unataka watu wahadisie hadithi gani? Unaacha hadithi gani duniani? Unaacha hadithi ipi? Hadithi ipi? Na wote ambao mnapata vyeo, pengine mimi vyeo, sijui nani, mimi si waziri, mimi wewe si waziri wa kwanza wa Tanzania, wewe pengine si wa 50, 60. Cheo chochote kile ni vazi tena la kuazima, maskini ya Mungu. Cheo ni vazi tena la kuazima. Yesu alisema ukipata cheo usikitumie kugombana na watu. Yesu alisema bali ukipata cheo ukitumie kujiongezea marafiki wale wa halali, sio wahalifu. Marafiki sio marafiki wale waovu. Sio wahalifu, yani urafiki, yani usitengeneze maadui kwa sababu una cheo, bali tengeneza marafiki wa halali, lakini wa halali, sio wale mafisadi, sio wale ambao wanataka wavunje sheria afu watumie cheo chako kukwepa sheria. Wale marafiki wa halali ambao wana moyo wa nchi ndani yao. Usigombane na watu kama hao. Mwiko. Usigombane na hata kidogo. Wewe gombana na wahalifu kule wanaiba pembe za ndovu kule, ndio maana wanaoharibu, wanaenda kuharibu kule, wanaharibu ile nini kule baharini kule, vuvi haramu ndio gombana nao. Wanaokwepa kodi bandarini kule baharini ndio gombana nao. Majambazi wale ndio gombana nao. Wao wanataka kuvuruga usalama wa nchi, utulivu wa nchi kwa sababu ya siasa ndio gombana nao.
Lakini watu wengine waungwana tu, kwani ugombane nao? Msifanye hivyo hata kidogo, katika jina la Yesu aliye hai. Nimaliza kusema, nadhani nisichanganye mada, niishie hapa tu. Hayo mengine nitayasema kesho, kesho kutwa. Nawatakia kila la heri kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu awabariki wote kabisa kabisa kabisa. Amen.